Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Karibu Mchungaji Stanley.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize tena jirani yako, ungependa Krismasi hii Yesu akufanyie nini? Muulize na wewe ungetamani kuwa kama yule Baby Ruti. Mnamkumbuka Baby Ruti? Mnamkumbuka? Ye amepelekwa shop mall, akachagua kamdoli tu kadogo, akaondoka nacho, kanaimba mami mami, alafu hakuna kingine ila kanaimba tu mami mami. Bwana Yesu atusaidie. Muulize tena jirani yako, ungependa Yesu akufanyie nini Krismasi hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua askofu anafundishaga vitu hata kama mtu huna ufahamu wa kuelewa, yani hata kama ni kichwa kimehamia wapi, unaelewa. Mpigieni Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Krismasi hii mama anasema anataka tuanze upya na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani tutamani mambo ambayo yatakuwa faida kwenye maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mama anasema mtoto akapelekwa kwenye duka kubwa, maduka yenye kila kitu, lakini anachagua kakitu ambacho akawezi kumsaidia. Ndivyo ilivyo kanisa la leo. Wakristo wengi wa siku za mwisho tunatafuta kamkate ambapo utakula leo na mwisho akawezi akakupeleka safari ndefu. Leo nimekuja nikuambie tu ya kwamba geuka kutoka mahali ulipo, angalia maombi yako unaoomba vizuri katika Krismasi hii. Tamani maisha yako ya kiroho yaende viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu anasema katika Ayubu 22, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu anasema ndipo mema yatakapofanya nini jamani? Yatakapokujia. Krismasi hii ili iwe ya baraka kwenye maisha yako, tamani kuwa karibu na Bwana, tamani maisha yako yampendeze Bwana, tamani mwenendo wako ubadilike, tamani njia zako zigeuke, tamani mawazo yako yageuke, tamani Ukristo wako uimarike katika Bwana, tamani maisha yako ya kiroho yatoke kiwango yaende kiwango kingine. Kama ulikuwa unasoma mstari mmoja wa Biblia, utoke kwenye mstari mmoja uende kwenye sura moja. Kama ulikuwa unasoma sura moja, utoke kwenye sura moja uende sura 5. Kama ulikuwa unafunga masaa 24, utoke kiwango cha masaa 24 upige 3 kavu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawapendi mambo ya kiroho, lakini hayo ndio yenye faida katika maisha yetu. Yesu anapozaliwa leo, unapoazimisha kuzaliwa kwa Yesu, anza kuangalia maisha yako ya kiroho yako hatua gani? Level yako ya kuomba iko hatua gani? Level yako ya kusoma neno iko hatua gani? Level yako ya kuhudhuria kanisani iko hatua gani? Kuna watu leo ana sababu na anakosa ibada. Hana sababu ya muhimu na hahudhurii kanisani. Hana sababu ya muhimu na hata ukimwambia njoo kwenye ibada haji. Ameshinda mahali, anasogola maneno mpaka jioni, siku inaisha, anarudi usiku, anamshukuru Mungu. Unalala, una matatizo. Krismasi hii Yesu anapozaliwa, hebu amua kugeuka, utoke mahali ambapo umekuwa ni mtu wa mazoea. Tuwe na kanisa ambalo ni waombaji, tuwe na kanisa ambalo ni la kiroho, tuwe na kanisa ambalo limeokoka, tuwe na kanisa ambalo linamfanana Kristo anayezaliwa. Mama yetu amesema ni birthday ya kiroho, na kama ni birthday ya kiroho, anasema kila mtu aangalie ni wapi alianza na Yesu na ni wapi Yesu alipo leo unapoazimisha kuzaliwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema ni birthday ya kiroho. Nilikuwa ninaandika wakati anaongea, akasema Christmas maana yake ni kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ni birthday ya kiroho kwa wewe uliookoka. Hivi ukiangalia safari yako ya wokovu ulipoanza na leo ulipo, je, umeshuka au umepanda au kwa kawaida ama umeshindwa kabisa?
Ni wakati wa kujitathmini, ni wakati wa kutazama, ni wakati wa kupima maisha yako ya kiroho, ya kwamba niko wapi, nilianzia wapi, nimefika wapi, wapi ninakoelekea. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Ninatamani Yesu anapozaliwa moyoni mwako hivi leo ageuze moyo wako, ageuze nia yako, ageuze mawazo yako. Ulipokuwa umeshindwa, Yesu anapozaliwa sasa akutie nguvu, usimame tena, uanze upya tena na Bwana. Kama ulikuwa umeacha kufunga, anza kufunga upya. Kama ulikuwa usomi neno, wewe soma neno tena. Kama ulikuwa uzuri kanisani, uhudhurie kanisani, maana hii ni best day ya kiroho kwa watu wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, mruhusu Yesu azaliwe moyoni mwako kwa kuanza upya na Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa tunahitaji kuanza upya na Bwana. Wamama tunahitaji kuanza upya na Bwana. Wazee tunahitaji kuanza upya na Bwana. Inawezekana mwaka huu ulikuwa ni mtu ambaye umekaa mahali ambapo sio mahali sahihi, lakini leo tunapoazimisha kuzaliwa kwa Yesu mfalme wa amani, amesoma bishop wetu katika Isaya 9:6 akasema ni mfalme wa amani, alete amani kati ya mtu na mtu, alete umoja kati wa kanisa, alete upendo kati ya kanisa, alete amani kati ya mtu ambaye hausalimiani naye. Kuna mtu ukimpa mkono anakupisha hivi, unampa mkono anakuambia amen, anakwenda. Lakini Krismasi hii nenda kampe mkono mtu, kumbatiana naye. Yesu aliyezaliwa anaitwa mfalme wa amani. Alilete kanisa katika amani, alilete kanisa katika upendo, alilete kanisa katika umoja, alilete kanisa ambalo halina mawaa, halina ukabila, halina matabaka. Kwa Yesu hakuna Mnyakyusa, hakuna Mpare, hakuna Mngoni. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Yesu aliyetufia sio Masai, sio Meru, ni Yesu wa Nazareti. Alikuja kuokoa kila mmoja, watu wa kabila zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia mtu anakuambia mimi siongeagi na mama fulani. Kwa nini uongee naye? Yesu anapozaliwa abadilishe moyo wako. Mtu anakuambia mimi fulani simsalimiagi, hata akiwepo siongeagi naye. Kwa nini? Yesu anapozalia aondoe matabaka yaliyo ndani yetu. Hebu kifua chako kiwe kama kifua cha mama. Mama anapenda watu wote. Akija mgeni atamkumbatia, akija wa zamani anamwambia nakupenda mwanangu, endelea mbele. Akija wajuzi anamwambia na wewe ni mtoto wangu, kwa sababu ni mchungaji. Hebu kila mtu vaa roho ya kitumishi ndani yako. Ili kanisa letu mwaka 2019 Mungu anataka kutupeleka viwango vingine. Mungu anataka tuinue viwango vingine. Anataka jiji la Dar es Salaam lijue kuna mlima wa moto, na ili jiji lijue kwamba kuna mlima wa moto, lazima tushikamane, lazima tupendane. Yesu alipozaliwa akaitwa mfalme wa amani. Mwambie jirani yako nakutakia amani. Mpe mkono, mwambie nakupenda. Mwambie shalom. Mwambie Mungu akubariki. Mwambie mfalme wa amani ameleta amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasikia furaha? Christmas hii ongea na kila mtu, salimia kila mtu, ili Yesu azaliwe ndani yako. Anza upya, ongea na kila mtu, hata asiyekupenda mwambie nakupenda, hata anayekuchukia mwambie ubarikiwe, mwambie Yesu amenizaa, mimi sio yule tena, nimeanza upya na Bwana, ya kale yamepita, mimi sio yule tena. Kama nilishindwa mwaka huu sitashindwa tena, leo nimeanza upya. Kama nilikuwa nimeanguka, leo nimesimama. Yesu amezaliwa upya. Kama nilikuwa nimeshindwa, Yesu amenitia nguvu, sirudi nyuma tena. Sema amina. Simama mahali ulipo. Wakati unataka tuombe kwa ufupi kabla nilete mchungaji mwingine. Simama mahali ulipo, inua mkono wako mmoja juu, sema Bwana Yesu, tumejifunza neno lako kupitia kuhani wetu ya kwamba ulipozaliwa uliitwa mfalme wa amani. Leo hii Bwana, ninaomba unisamehe Ninatubu kwa ajili yangu mwenyewe mahali popote ambapo sikukupendeza kwa kujua ama kutokujua. Ninaomba Krismasi hii nianze upya na wewe. Ninaomba unisamee makosa yangu, ninaomba unisamee dhambi zangu. Ninatubu upya Bwana. Unapozaliwa Yesu, uzaliwe moyoni mwangu. Ukiwa umeinua mkono wako hivyo, wakati Yesu anakuja kuzaliwa, maandiko yanasema mwanamke aitwaye Mariamu alionekana mwenye mimba, akawa anatafuta azaliwe wapi Yesu. Yesu alizaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Si kwamba hapakuwa na sehemu ya kuzaliwa. Angeweza kuzaliwa hospitali nzuri, angeweza kuzaliwa mahali popote, lakini ni kwa sababu alikosa mahali ambapo panafanana pa kuzaliwa yeye. Akaona hori ya ng'ombe itanifaa nizaliwe pale. Yesu akazaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Mpendwa, leo Yesu anatafuta azaliwe moyoni mwako. Je, moyo wako uko tayari Yesu azaliwe? Je, njia zako zinaruhusu Yesu azaliwe? Je, matendo yako yanaruhusu Yesu azaliwe? Je, mwenendo wako unafanana na mtu ambaye Yesu atazaliwa kwake? Yesu anatamani azaliwe moyoni mwako, lakini je, moyo wako Yesu akiutazama anaona unafanana? Je, njia zako Yesu akitazama anaona zinafanana? Nimekuja nikwambie neno hili, tengeneza na Bwana. Yesu yu karibu kurudi. Tuko nyakati za mwisho mpendwa. Mungu anatafuta kuja kulinyakua kanisa lake lililo takatifu na safi, lisilokuwa na mawaa. Ondoa matabaka yote ndani ya moyo wako. Inawezekana ulikuwa unashindwa katika eneo fulani. Leo mwambie Bwana, ninaanza upya. Hebu anza kumshukuru Bwana. Mwambie Bwana, ninaanza upya. Mwambie Bwana, ninaanza upya. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya roho yako. Mwambie Bwana, ninaanza upya. Mwambie Yesu, ninaanza upya. Krismasi hii ninaanza upya. Unapozaliwa uzaliwe moyoni mwangu. Yesu, ninaanza upya. Ninaacha kila jambo lisilokupendeza mbele zako na mbele za wanadamu. Ninaanza upya, ninaanza upya, ninaanza upya kwa mwenendo wangu, kwa tabia zangu, kwa matendo yangu, kwa kunena kwangu. Ninaanza upya. Yesu mwana wa Daudi, uturehemu Bwana. Asante Yesu kwa damu yako inaonena mema, katika jina la Yesu. Baba, libarikiwe jina lako, maana wewe ni mwaminifu. Ukiwa katika maombi hivyo hivyo, inua mkono wako mmoja juu, sema: E Bwana Yesu, ninatangaza amani kwa kila mtu, ninatangaza amani kwa wote niliowakosea, ninaowakumbuka na nisiowakumbuka.
Asante Bwana. Asante Bwana. Ee Bwana Yesu, ninatangaza amani kwa kila mtu. Ninatangaza amani kwa wote niliowakosea, ninaowakumbuka na siowakumbuka.
Ninaanza upya na wewe e Yesu.
Ninaanza upya na wewe Yesu.
E Bwana, uzaliwe upya ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, uzaliwe upya ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Sema amen.